Nilitaka nijue hii serikali ipo kwa ajili ya kuwasimamia Wachina au wawekezaji? Sisi wananchi au jamii ya chini hatuna maisha. Kama hatuna maisha, basi watu waambie, watulipe, watu waondoe kwenye hili eneo, tuwaachie waendelee na kazi zao.
Juni 3 kutoka hapa katika kijiji cha Imalamate kilichopo katika wilaya ya Busega mkoa wa Simiyu, ni wananchi wa kijiji hiki ambao wamepaza sauti zao wakilalamikia mgodi wa dhahabu wa EMJ ambao huko katika mpaka wa wilaya ya Busega na Bariadi, ambapo wamelalamikia utiririshwaji wa maji kutoka katika mgodi huo, maji ambayo yanadhaniwa kuwa na sumu.
Huu mgodi umetuletea shida sana wananchi wa hapa Imalamate, kitongoji cha Nyanzawe. Kwanza umetuharibia vyanzo vyetu vya maji, hatuna visima vya kunywea. Haya, umeathiri mifugo yetu. Tunachotaka kikubwa kikubwa, hawa kwa kupitia kwamba tumejaribu kuongea nao kwa muda mrefu sana, lakini hawataki kutusikiliza. Wang'oe nanga, watoke kabisa. Sio kwamba tutanganye kwa milioni 1 au kwa 600,000 kwamba ng'ombe wako 600,000, 500,000. Wang'oe kabisa. Tubaki sisi wananchi tuliopewa na Mungu. Hii mali tulipewa na Mungu, hatupewa na mtu mwingine tu kutoka Uchina. Tunaomba serikali ifanye juu chini, watoe.
Kuna mifereji wametengeneza inatiririsha maji kwenda kwenye maeneo ambayo tunachungia, ambayo ni maeneo yetu, na ule mfereji unapotiririsha maji unapeleka mpaka kwenye mashamba yetu ambako ndiko sehemu ya malisho na ndiko tunaponywesha mifugo yetu. Jana tumeitwa na vijana wanaochunga kwamba ng'ombe wamekunywa maji, wameathirika, hawachungi. Na tulipokwenda kuangalia mpaka kuna samaki wanaoishi mle wamekufa wote, vyura, ndege wanaokunywa yale maji na wenyewe wamekufa. Sasa tunashindwa kuelewa. Hili tukio limekuwa likijirudia mara kwa mara, na mkiitwa kwenye vikao tunakutana nao wanasema kwamba hili tatizo haliwezi kujirudia.
Yale maji imeonekana yana madhara hata kukanyaga. Mkiniangalia miguu imevimba, imefanya mistari. Mimi hapa sasa hivi nina kazi ya kunywa maziwa kila siku na kutafuta madawa kwa madokta. Hayo maji yameathiri mpaka kwenye ngozi. Na moto unawaka, mimi wakati kati utasikia fa, mara unausikia hapa. Fa, mara utausikia hapa kifuani.
Hayo maji tunahitaji ya nani hii yadhibitiwe. Na kitu kingine watupatie sasa eneo la kunyweshea mifugo wetu, maanake tayari yale maji yameshatiririka na ndio sehemu ambayo tulikuwa tunanyweshea nini mifugo wetu. Sasa tunaomba sasa tupatiwe eneo la kunyweshea mifugo wetu, maanake sasa lile eneo sasa hatuliamini sasa.
Ng'ombe wetu 80 na jana walikunywa yale maji, wengine wamedhoofu, wengine hawajaenda machungani leo, wapo tu kwenye mazizi. Hapatakuwa na faida kama wananchi hawa tulioko kwenye eneo husika wote tuwe na mgogoro afya, afya mgogoro. Hata kama kweli serikali ingekuwa inapata faida, inapata mapato na nini, lakini watu wake baadhi ya sehemu ni wagonjwa, hakuna faida.
Kutokana na kadhia hiyo, mkuu wa wilaya ya Busega amefika hapa kuzungumza na wananchi hawa, ambapo ameeleza kuwa serikali imechukua hatua ya kusitisha zoezi la uchenjuaji katika mgodi huo, huku wataalamu kutoka mamlaka ya mazingira NEMC wakiendelea na uchunguzi wa maji haya.
Tumeshaagiza uchenjuaji usimamishe. Tumeelewana eh? Uchenjuaji wa madini tunasimamisha kwa muda, maana ule ndo unatoa yale maji yenye kemikali nyingi ambayo yanakuja kuathiri wananchi na viumbe ambavyo viko kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo tumesema wa stop, wanakuja Jumatano tunakutana na wamiliki wa mradi huu na waendeshaji wa mradi huu, wataalamu wa madini, wataalamu wa mazingira, ofisi ya mkurugenzi, ofisi ya mkuu wa wilaya, wote tutakaa kudiscuss namna gani tunaenda kuyamaliza haya matatizo.
Mifugo hawa ni wa kwetu. Maji haya tayari yameshaonyesha dalili ambayo sio nzuri. Mimi ni waombe na mtukubalie, tuvumilie, tusiruhusu, kwa sababu hatujui wingi wa sumu iliyoko humo, na sisi tunataka kujua na kuchukua hatua. Lazima tupate ushauri wa wataalamu. Mifugo wasiendelee kunywa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.